Sha'air Allah fa innahu min taqwa alqulub. Ikhwata aliman, katika mnasaba huu wa kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad, Nabii Musa katika siyaki ya maneno iliyokuja akaambiwa, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe watu wako kuhusu zile siku za Mwenyezi Mungu. Na kuwakumbusha siku za Allah ni kuwatajia neema zilizomiminwa katika siku zile kutoka kwa Allah, pia kuwatajia zile shida zilizotokea kwa kumaasi Allah, pia kuwatajia changamoto zilizotokea katika maisha ya watu wanapomwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuzitaja siku za Allah, neema zake, changamoto zake, mitihani yake na minani zake ni katika mambo yanayotakiwa katika Uislamu. Nasi hatuzioni siku za Allah zilizokuwa tukufu kama siku alizokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad katika hii dunia, kuanzia kuzaliwa kwake, kwenda kwake Isra na Mi'raj, kuhama kwake kutoka Makka kwenda Madina, vita alivyopigana kuisimamisha la ilaha illa Allah, matukio mbalimbali yaliyomuonyesha Bwana Mtume akipambana kwa ajili ya kubalighisha risala yake subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo lilowafanya wanachuoni wakubwa wakaandika na kutunga qissatu maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu miongoni mwa neema kubwa ni kuja kwake Bwana Mtume Muhammad. Na katika kuja kwake Bwana Mtume, shina na asli ni yale mazazi siku alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nuru ikaenea katika dunia nzima, kwa sababu kama asingezaliwa asingehama kutoka Makka kwenda Madina, kama asingezaliwa asingepelekwa Isra na Mi'raj, kama asingezaliwa asingeoa akazaa na watoto. Lakini yote haya yalitokea kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa. Wakashughulika waandishi, ulama, watunzi, na kwa bahati sasa waliotunga kisa cha maulidi ya Mtume ni wale ambao tunawategemea sana katika elimu zetu mbalimbali, ni wale mabingwa wa fani mbalimbali, wakachunga namna ya yale ambayo wanatufundisha kutopata hasara kesho siku ya Kiyama kwa yale walioyaandika, kwa sababu tunaambiwa ma min katibin illa sayabla wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub yaminuka ghayra haqqin yasurruka fil qiyamati an tarahu. Hakuna mwandishi yeyote isipokuwa ataondoka katika dunia, ataondoka katika ulimwengu, atakufa siku moja. Kwa ajili hiyo basi, kama mwandishi unajua kwamba utaondoka, hakikisha basi unachokiandika ni kile ambacho kitabakia, na ukionyeshwa siku ya Kiyama ulichokiandika utafurahia kwa ulichokiandika. Wakaandika mazazi ya Mtume. Sasa nikupeni historia ndogo ya waandishi wa vitabu vya maulidi. Ulama sira na tarikhi wanasema mtu wa mwanzo aliyeandika katika maandishi maulid kama kumsifu Mtume, hata masahaba walifanya katika wasfu wa kumsifu Mtume, ami yake Al-Abbasi alifanya.
Lakini tunasema kwa maana ya maulid kama kitabu tulichokisoma cha Sayyid Barzanji, bwana mtukufu wa daraja, alisifiwa sana katika kitabu hiki, na wengineo waliomtangulia Sayyid Barzanji ni Ibn al-Jauzi Al-Hafidh, akafuatiwa na Ibn Dihya al-Kalbi Al-Hafidh, akafuatiwa na Ibn Nasiruddin ad-Dimishqi Al-Hafidh, akafuatiwa na Ibn al-Jazari Al-Hafidh Imamu al-Qurra, akafuatiwa na Al-Iraqi Al-Hafidh. Al-Iraqi tumemsikia hapa katika kijana alipokuja Kaghani akasema auradana Zainul Iraqi fi waridihi fi mawridil hani wa rawa. Ilikuwa ni Zainul Iraqi. Unamjua Zainul Iraqi? Vijana wanaosoma mustalahul hadith, masomo ya hadithi, Abdurrahim Al-Iraqi ndo huyo aliyetajwa hapa katika kitabu cha Barzanji, anapeleka salamu kwa yale aliyoyasoma katika kitabu cha Mauridi As-Sani fi al-Maulid al-Hani au Maulid al-Hani fi Maulid as-Sani. Awradana Az-Zain al-Iraqi waridahu fi Maulid al-Hani wa rawa. Huyu ndo mwalimu wake Ibn Hajar al-Asqalani mwenye Bulughul Marami, na mwanafunzi wa Ibn Hajar al-Asqalani akiitwa Al-Hafidh As-Sakhawi. Hawa wote ninaokutajia wana vitabu vya maulid, wameandika maulid. Title yao, cheo chao Al-Hafidh. Al-Hafidh katika mustalahul hadithi, ukipewa cheo hicho unaanza kuhifadhi hadithi 200,000 na kuendelea za Bwana Mtume Muhammad na athari zake. Ukiingia katika elimu hii utasikia Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa anahifadhi hadithi 1,000,000 za Bwana Mtume. Unaweza ukasema mbona ni nyingi sana? Yani hadithi za Bwana Mtume hazifiki 1,000,000, lakini na athari zile mbalimbali, hadithi nyinginezo, maneno mengineyo kutoka kwa masahaba, alfu alfu katika kichwa chake. Kwa hiyo waliokuja kuandika baadhi ya vitabu vya maulid ambavyo leo vinasomwa ni wenye majina kama hayo: Al-Hafidh Ibn al-Jawzi, Al-Hafidh Ibn Dihya al-Kalbi, Al-Hafidh Ibn Nasir ad-Din ad-Dimashqi, Al-Hafidh al-Iraqi Abdurrahim al-Iraqi, Al-Hafidh as-Suyuti Jami'ul Ulumi. Huyu katika vitabu vyake leo tunavisoma maarufu mno ni kile kitabu wazee wanakisomesha tafsiri cha Al-Jalalain. Al-Hafidh Ibn Kathir Sheikhul Mufassirin. Wote hao wana vitabu wamemwandika Mtume katika maulid, wametunga kisa cha Maulidi Nabawi katika maneno yao. Al-Hafidh Ad-Dardiri, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami katika wanachuoni wa hadithi wakubwa, mwanachuoni wa fiqh katika madhhabi ya Imamu Shafi. Al-Khatibu Shirbini, Sheikh Khalid anamfahamu vizuri kwa sababu yeye ni mtu wa usulu na fiqh. Ali Mulla Al-Qari, mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Kihanafi ambaye naye na kitabu chake. As-Samhudi. Wote hawa ni vigogo, kama tutawaelezea tarjama zao, ni watu wakubwa sana katika elimu. Lao ingelikuwa maulid hakuna dalili tunayoitoa, basi hawa vigogo hawa peke yao ingekuwa ni dalili, lakini dalili chungu nzima za kuonyesha vikao kama hivi vya kheri vinafaa kwa sababu ya kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Sheikhul Islami akasema, fata'dhimu lmaulid watikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dhu nnas wa yakunu lahum fihi ajrun adhim lihusni qasdihim wa ta'dhimihim li rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mtume alitupenda sana, Kwa nini sisi tusibadilishe mapenzi kwa mapenzi kwa kumpenda Mtume? Ikhwani, alimu auladakum mahabbata rasulillah, wafundishieni watoto wenu kumpenda Mtume, na kabla ya kumfuata na kumsifu na kufuata sunna zake, lazima kwanza wafundishwe, wafikie pahala wampende Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kupenda ndiko kuna kuharakisha kila kitu kikawa sahali baadaye. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin. Anasema mkifanya jeuri, mkafanya kibri, mkaacha dini, Allah anaweza akakuondoeni akaleta watu wengine watakaokuwa wazuri. Sifa yao kubwa, hao watu wanampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda. Tutafute kila njia ya kumpenda Mtume. Ikiwa Sheikh Samiri juzi alisema neno zito sana, lina thamani kubwa mno, akasema laitani kama mmetoka majumbani mwenu nyote mmekuja hapa mmekaa msisome chochote, lengo lenu mnasema tumekuja kumuadhimisha Mtume, mkaja hapa mkakaa alafu mkaondoka, mngekuwa mmefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu demonstration yenu inaonyesha kwamba mnamthamini na kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii iliyosomwa hapa ni sira yake, na haya yote yanamaanisha upendo unaotakiwa kwetu juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumpendeni, haya tumpendeni, haya wetu nabii, haya tumpendeni, haya wetu nabii, hayazuini kinyoyoni mahaba yake amini, haya tumpendeni, haya wetu nabii, hayazuini kinyoyoni mahaba yake amini, hayazuini kinyoyoni mahaba yake amini, haya ndiye Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo. Sallu ala nabi. Leo na furaha kubwa sana, na nisingependa kukaa chini bila kukuambia kwamba Sheikh Zakaria ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akatujengea huu msikiti wa Fakhri ametuma ujumbe wake rasmi. Huyu mnayemuona hapa mbele na delegation yote hii pamoja na Sheikh Yusuf ni wageni wetu, wanamwakilisha Zakaria Almujahid Alkabir ambaye amefanya kazi kubwa ya kung'arisha haya mambo. Ukiingia hapa msikitini unatamani Wengine wanasema hii ingekuwa villa yangu mimi ningekodisha kwa dola, lakini ni msikiti tu. Lakini sio tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man bana lillahi masjidan walau kamifhasin qitatin bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kumjengea Mungu msikiti hata kama nyumba ya ndege ukubwa wake, Allah anamjengea peponi nyumba naye huyo. Tumwombee sana dua Zakaria ambaye kazi kubwa amefanya mpaka na sisi tuko hapa, ameutuma ujumbe.